Mganga mzalamu kutoka Msanga Ngongere Visiga kweli bibi. Iwapo kama una ngiri mtoto wa kiume anakusumbua sumbua ngiri, yaani kidogo jongo hapa ndi mtungi, basi hapo unapata dawa ya ngiri. Haya basi, wale vijana lijali washaanza ku expire, nguvu hawana, yaani zile nguvu za kupata raha duniani, basi wanione Ngwendu Ngwendulile mtaalamu halisi sketi na blouse. Vijana wote mliopungukiwa na nguvu za kiume, vijana wote mliopungukiwa na nguvu za kiume, basi munitafute mganga halisi professional kutoka Msanga Ngongere Visiga. Kama unagona kama nguvu za kiume upati, basi no problem. Unapata shida, we nione mimi mganga.
Ah,
Kijana, kijana vipi?
safi.
Naona kidogo kama nikikuangalia angalia nikikuzumu bwana mdogo una problemu. Tena problemu za kidunia na kimaisha vile vile. Mimi bwana nikutambulishe kitu kimoja. Mimi ni mtaalamu mtaalamu halisi sketi na blouse kutoka Msanga Ngongere Visiga kwa Dibibi mpaka Marumbo nikozaliwa kwa Mama Biti Mungu.
Sawa sawa, nilivyokuona tu kama nikajua kabisa upo kazini.
Umeona eh?
Bana mimi kwanza mimi ni Muha.
Wewe ndio unaona sasa Kiswahili chako.
Natokea Kigoma.
Kiswahili tu.
Ngelekeje kwaja.
Sasa nyi wa nyinyi sio watu wa Burundi nyi.
Hamuna tu watu wanatusakizia kwa sababu wale ni majirani sasa.
Haya bwana mdogo. Mimi kile kikuangalia kidogo kama umepungukiwa na nguvu za kiume. Kweli si kweli?
Ah, ah.
Yaani kikuangalia kwa haraka haraka nguvu za kiume zimepungua.
Ndio maana nikasema kweli wewe yani ulivyo tu unafanana na kazi yako. Ni kweli muda mwingine jogoo anashindwa kupanda mtungi.
Umeona? Hilo nimeliona bwana, kukuangalia uso wako na udhaifu ulionao, niko na wewe una problem.
Ndio.
Sasa mimi ndugu yangu, mimi ndo professional.
Eh,
Utapata nguvu za kiume, unaona bwana.
eh.
Halafu unaonekana mvivu katika kushughulika ukiwa kwenye uwanja wa taifa. Unakuwa mvivu kweli kweli wewe.
Yani mpaka appetite inakosa.
Umeona eh?
Haki ya mama, yani appetite inakosa. Sasa hapo ndo uniokoe sasa.
Haina shida.
Tiba zako unatoaje?
Mimi mzee halisi sinaga tamaa.
Huna tamaa.
Kama na shilingi 20,000, 10,000 hapo sio mbaya. Mimi naanza kukutibia kwa muda huu niliokuwa nao.
Ah, sasa sipaka na mimi sasa nikishajiridhisha ndo nitakupa hayo mazingira. Kwanza nifanyie kwanza kazi. Afu hapo kaa hela. Mbona sio shida? Umeona?
Unaona sasa wewe nguvu za kiume zimefariki dunia.
Eh, yani muda mwingine
Na ukiingia kwenye uwanja wa taifa kama nilivyosema unakuwa unatetemeka bila una dege dege.
yani
Unaona?
afu na
Sasa ile dege dege lako tulitoe, inabidi kwanza tuanze kukushika sikio, tuanze kuita ule shetani mahaba. Aje shetani mahaba. Au sio bwana?
mm.
Sasa basi shetani wapi mahaba njoo kwa kijana. Huyu muwa anapata tabu ni jogo hapa ndi mtungi. Ange haya basi shetani mahaba njoo haraka. Huyu muwa ana tatizo la miliro. Haya basi we shetani mahaba njoo haraka. Huyu muwa mtungi hapandi mtungi. Haya basi we shetani jeni vipi tena? Mbona hata kule utamleta mizinguo? Wewe nini? Mungu atulia. Okay basi we shetani mahaba linakuja wenjo kwanza huku wakupandi mtungi. Mdomdombendi mbakalanda ndililile. Vipi unaonaje kama kitu kinastuka stuka hivi kidogo umeona eh? Unaona shetani mahaba limekuja ile ghafla mimi. Unaona kama kitu kinastuka stuka kidogo umeona eh?
Eh,
Haya sasa jisachi.
eh,
Jisachi.
takuwa niko sawa we mazingira.
Yaani hapo hao ukimpata tu shemeji mambo safi. Wewe jisachi maisha yaende sawa.
Kwe
Yaani mimi ndo balaa duniani.
Kumekucha wewe baba, nakukumbuka kabisa, nakukumbuka. Sio mganga, sikudanganye, sio hana uganga wote huyu.
Mama. Usiniharibie mambo.
Wewe nakujua.
sasa mama,
Wewe surinibia wewe.
Wewe usiniharibie maisha wewe.
Hey. Naona unijui mganga. Naona unijui.
Nitakupoteza.
Naona wewe.
Mama we
Wewe naona unaimba.
huyu mke wangu huyu kwani we huyu mke wangu wewe ulifanyaje kwanza?
Wewe unaimba. Simu yangu utaitoa wewe mwizi.
mke sasa kama mke ndo nini sasa?
Ah,
Ndo ni
Ndio jirani huyu mwizi mume tumwitie mwizi ataondoka
sasa wewe
msinitie mwizi.
huyu.
amechukua pochi
Ah, amechukua pocha, amechukua simu.
mama yangu.
We. Nitakuumiza. Nani mwizi?
Wewe
Kwa umechukua pochi, wewe umechukua pochi la mke wangu.
Mshike mwizi hapo. Nani kachukua pochi? Pochi analo mwenyewe.
Wewe haya,
yaani leo
Pochi lake analo mwenyewe. Nichukua pochi yake na nini?
huyu mimi mwenyewe alikuwa ananipigia changa la macho hapa.
We! Nitachukuaje pochi la mkeo? Pochi analo mwenyewe.
Jamani, mwizi huyu, wewe mwizi, huyu mwizi, tapeli mkubwa.
We koma wewe.
pigeni.
Wewe.
Haki ya Mungu.